Naitwa Fatma Hussein Kirua, ni mtafiti wa kilimo. Nafanya kazi kituo cha utafiti TARI Tengeru. Tunajihusisha na utafiti wa mazao ya mboga, matunda na viungo. Tulikuja na wazo la kuomba fedha kutoka COSTECH kwa kuwa tulikuwa tuna mapungufu katika maabara yetu ya tissue culture. Tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha, lakini vile vile tulikuwa tuna miundombinu ambayo haijakaa vizuri. Na tulikuwa tunashindwa kufanya, kutokana na hivyo sasa tulikuwa tunashindwa kufanya mambo mbalimbali ya utafiti. Tulikuwa tunashindwa uzalishaji bora wa mbegu, lakini vile vile tulikuwa tunashindwa kutambua magonjwa na wadudu wanaoshambulia mazao yetu ambayo ndio TARI Tengeru ambayo imepewa jukumu la kufanya utafiti katika mazao ya mboga, matunda na viungo. Kwa hiyo kutokana na ukosefu wa hivyo vifaa pamoja na miundombinu ambayo sio rafiki, ndipo tukaja na wazo hilo la kuomba pesa COSTECH.
Na huu mradi utaonyesha jinsi gani ambavyo sayansi itachangia kuondoa kero za wananchi. Sayansi itachangia kuondoa kero za wananchi. Kwa hiyo tunashukuru COSTECH kwa kushirikiana na taasisi ya TARI kuwezesha huu mradi chini ya serikali ili wanasayansi wachangie kuondoa kero za wananchi kwenye magonjwa, upatikanaji wa miche bora, ajira, kwa sababu tunazungumzia mnyororo wa thamani. Kwa hiyo mtu anapopata miche bora atapata mazao mazuri yenye tija. Kwa hiyo kutakuwa na ajira ndani yake, kutakuwa na fedha ndani yake, kutakuwa na sayansi inashirikiana na wananchi, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Sayansi ilikuwa mbali, wananchi wako mbali, lakini huu mradi unaunganisha watu kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuwa na mifumo ya namna hii, na pia kuna fursa hata miche kama hii kuuzwa nje ya nchi, kwa kuwa haina maradhi yale ambayo yanaweza kuhamishika kutoka eneo moja kwenda lingine.
Kwa kawaida mkulima ukitaka kuanzisha shamba la migomba, ukitaka kupata mbegu ambayo ni salama kwa kutegemea hii njia ya kawaida, ni lazima upite kwenye mashamba, utafute hayo machipukizi tofauti tofauti ambayo yatakuwa ya size tofauti, ambayo pia hayawezi kuwa kwenye usalama sana wa magonjwa na wadudu na vitu vingine. Kwa hiyo hii njia hii ni rahisi zaidi. Kwa mfano kama unataka miche labda miche 400 ambayo ndio inatosha kwa eka moja, unahitaji miche kama hiyo sakazi machipukizi 400 ili uweze kukamilisha, yaweze kutosha eka moja. Na changamoto kubwa iliyopo hapo ni kwamba kuzipata hizo mbegu kwa ambazo ni salama kutoka kwenye mashamba ya wakulima au mashamba ya hata kama ni ya kwako bado ni changamoto. Kwa njia hii kunakuwa na urahisi zaidi kwamba ndani ya miezi 4 tuna uhakika unaweza kupata miche yako, tunaweza taasisi ikakupatia miche 400 tayari ndani ya miezi 4. Tuna uhakika miche yetu ni salama, tuna uhakika miche yetu pia inawahi kuzaa kuliko ile ambayo umeng'oa shambani.
Maabara hapo mwanzoni ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha miche 5,000 tu, ambako tulikuwa tuna chumba cha kukuzia kimoja. Lakini kwa sasa baada ya kupata fedha kutoka COSTECH tumeweza kurekebisha vyumba vingine viwili. Kwa hivyo jumla tuna vyumba kama vitatu ambavyo ni vya kukuzia miche. Kwa hiyo tunategemea kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha miche, kwa maana ya utaongezeka kwa mara tatu zaidi. Mwanzo tulikuwa tunafanya 5,000, lakini sasa hivi tuna vyumba vitatu, kwa hiyo tunategemea tunaweza tukawa na uzalishaji wa miche 15,000 kwa mwaka.
Kwa hali ya sasa hivi maabara itakapokamilika, tunaweza tusikizi uhitaji ukubwa uliokuwepo wa taifa, lakini tunaweza kuchangia 20% ya miche ambayo inaweza kuzalishwa na maabara yetu kuchangia kwenye pato la taifa.
Natoa wito wakulima wazidi kuona mchango wa sayansi katika kujibu kero walizonazo. Na kero kwa mfano wale wakulima wa migomba ni magonjwa, wajaribu kututembelea. Sisi ni taasisi ya serikali, kwa hiyo hawalipi chochote kuja kututembelea. Tunatoa elimu, tunatoa miche bora, Kwa ajili ya kushawishi tija kwenye kilimo cha migomba. Hilo ni moja. La pili, pia ni vizuri wakulima na wadau wa kilimo wakawa wanatembelea taasisi zao, ni taasisi za serikali. Kwa hiyo wanapowatembelea vile vituo, wanajijengea uwezo wa kujua huduma zinazotolewa na serikali, kwa sababu watumishi walioko hapa ni watumishi wa serikali, tena serikali kuu. Kwa hiyo sisi kama TARI tunawakaribisha watu mbalimbali watembelee vituo vyetu, sio cha TARI Tengeru tu, viko vituo vingi, wajaribu kuwa navyo karibu, kwa sababu ndio huduma za sayansi kwa wananchi. Yes, wananchi wana kero nyingi, sio zote za kisiasa, kuna za kitaalamu. Kwa hiyo tushirikiane. Tunatoa pia wito watu wa halmashauri zote nchini watutembelee, waje watueleze, kwa maana ya wale ma extension officers watutembelee, tuweze kushirikishana weledi. Tushirikishane weledi ili tuweze kuchangia moja kwa moja kutatua kero za wananchi.